Serikali imepanga kuanza ujenzi wa barabara njia nne kutoka Igawa Mbeya hadi Tunduma Songwe yenye urefu wa kilomita 218 ambapo itagharimu shilingi trilioni 1.33. Amesema mradi huo utahusisha barabara ya mchepuo wa kutoka Inyala Uyole hadi Songwe yenye urefu wa kilomita 48 ambayo itapita nje ya jiji la Mbeya ikiwa ni sehemu ya mradi huo mkubwa. Hayo yamesemwa leo Ijumaa Novemba 24 mwaka 2023 na Naibu Waziri wa Ujenzi Mhandisi Godfrey Kasekenya wakati akizungumza na wananchi wa kijiji cha Ruanda wilayani Mbozi mkoani Songwe alipopewa nafasi na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa awasalimie wananchi. Akielezea kuhusu mradi wa barabara ya Ruanda Nyimbili Hasamba Izilya Itumba yenye urefu wa kilomita 79.62, Mhandisi Kasekenya amesema barabara hiyo iko kwenye matengenezo ya mwanzo kabisa, lakini utekelezaji wake ni wa kipekee hapa nchini kwa sababu kilomita 21 za mwanzo zitajengwa na wakandarasi wanne wa kike. Amesema Songwe ni mkoa mpya na hauna barabara za mikoa za lami na kwamba ikikamilika barabara hiyo itakayokuwa shortcut ya kwenda Mbeya itakuwa ni ya kwanza.
Tanzam, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulishatangaza tenda na barabara hii ambayo ni mradi mkubwa ambao Daktari Samia Suluhu Hassan anautekeleza, anajenga kwa mpigo kilomita 2035. Mradi huu ukiwa ni mojawapo. Huu mradi kutoka Igawa hadi Tunduma utakuwa na kilomita 218. Uliza ni shilingi ngapi? Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni shilingi trilioni 1.33, trilioni nukta moja tatu tatu trilioni. Na maombi ya Wanasongwe ni kwamba tuanzie Tunduma kuja huku ili kupunguza adha ya foleni. Nataka niwajulishe Wanasongwe, pale Chimbuya kutakuwa na kambi, Mahenje kutakuwa na kambi ndogo, Inyala pia kutakuwa na kambi ndogo. Barabara hii pamoja na kutoka Igawa itagawanywa mara nne. Kwa hiyo kipande cha huku kitakuwa na mkandarasi mwingine.